Today's podcast nataka nikupe ushauri. Unapoenda kununua trigger, zipo trigger za aina mbili. Sasa make sure haukosei. Maana yake unaponunua trigger ni vifaa kwa ajili ya light. Na unapoongelea light kuna speed light, kuna strobe. Sasa hizi speed light zimegawanyika katika makundi mawili. Mimi hapa naweza nikaweka makundi mawili. Kundi la kwanza ni hizi trigger aina ya XT16 kama hii ambayo receiver yake inakuwa hii na hizi speed light ambazo zina receiver ndani. Trigger za pili ni zile tunaita professional trigger ambao inaweza ikawa X1, X2 ama X Pro. Zile huwa hazingiliani na speed light kama hii. Sasa wewe kama photographer nakushauri kama mfuko wako upo vizuri, nunua trigger ile kubwa ambayo bei yake sio chini ya 150,000 ambayo ni X1 ama X Pro. Lakini make sure unapoenda kununua speed light usinunue kama hii kwa sababu hazingiliani. Unatakiwa ununue speed light kuanzia B850 ama ukanunua speed light ya TT 600 au ukawa na speed light ya V1 na zile kama AD 600 hivyo. Lakini kwa wewe photographer ambaye ndo unaanza, bajeti yako ni ndogo, nakushauri ununue trigger ya design hii ambayo bajeti yake ni kama 80,000 pamoja na receiver yake. Ukiwa na hii trigger itakusaidia, cha kwanza ina uwezo wa kushare light kama hizi TT 520 ambazo zina channel zake hapa ambazo zina share na hiki kimoja. Hii pia ukinunua ile strobe ya 300,000 ile au 250,000 ile ndogo, unaweza ukatumia kuunganisha kwa pamoja. Pia ukiwa na speed light yoyote ile unaweza ukatumia hii kuconnect na hiyo hiyo trigger yako. Kwa hiyo hii ni universal trigger. Unapotaka kununua trigger nakushauri ununue trigger kama hii.